By your power of the cross of God, I am coming out of every shame. By your power, the cross of God, I am coming out. Ambia Mungu, kwa shida natoka ndani, kwa tabu natoka ndani, kwa mateso natoka ndani, kwa mahangaiko Baba natoka ndani. Shapalakatoa emprekenyanana ipakatetangaza ukaburi tena. The Bible says, no more in the cross, no more in the tomb. Oh my Father, natoka ndani, natoka ndani ya shida, ndani ya mateso, ndani miaka na miaka, kutoka ndani, kutoka ndani, kutoka ndani. Shalabalakata. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo papo. Nina uzima, furaha daima, onikafurahini papo. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo papo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Msalaba, yeah, nitatua mzigo, nina uzima, furaha, furaha, njooni wise msalaba asili nitatua, nina uzima, furaha, njooni, njooni wise msalaba asili ya mema, nitatua mzigo, nina uzima, furaha. Shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wa shujaa, shujaa umeinuliwa, Yeah.
Umeinuliwa juu. Acha nikuabudu ewe Mungu wangu.
We say shujaa umeinuliwa. Inua mikono yako juu, ambie Bwana nakuabudu mfalme siku ya leo. Ewe Mungu, we say shujaa umeinuliwa,
Umeinuliwa juu. Acha nikuabudu
ewe Mungu wangu, shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Shujaa wa maisha yetu umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Shujaa wa ndoa zetu umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Shujaa wa maisha yetu umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wa use shujaa umeinuliwa, Acha nikuabudu.
Wacha nikuabudu, ewe Mungu wangu.
Nasema shujaa umeinuliwa.
Shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu.
Selebalakatone maniane.
Wacha nikuabudu, ewe Mungu wangu.
Ewe Mungu ise shujaa umeinuliwa.
Shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu. Wacha nikuabudu, ewe Mungu wangu.
Nasema shujaa
Shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu.
umeinuliwa, wacha nikuabudu.
Wacha nikuabudu, ewe Mungu wangu.
Ise shujaa
Shujaa wa msalaba,
umeinuliwa, wacha nikuabudu
umeinuliwa juu. Wacha nikuabudu, ewe Mungu wangu.
ewe Mungu wangu. Mungu atubariki tunapoketi katika jina la Yesu. Pigie Bwana makofi mazuri. Bwana asifiwe. Praise be to God. Mungu ni mwema kila wakati. Basi nishukuru Mungu kwa hii nafasi na kwa hii wakati. Na pia nishukuru Mungu kwa baba yetu na mama yetu kwa hii nafasi ya kunipa nizungumze. Na tunawapenda penye baba na mama wako, wacha Mungu akawabariki sana. Bwana asifiwe. Pia nashukuru Mungu kwa kufika, ni jambo la maana. Najua unaenda kubarikiwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Basi kwa muda ambao Mungu ataruhusu tuzungumze siku ya leo, nataka kuongelea siri za msalaba. Siri za msalaba. Siri za msalaba. Basi ni Easter, na jinsi tunajua ni Pasaka. Na Pasaka, jinsi kiongozi wa vijana alisema asubuhi kwa ibada ya vijana, watu wengi wanachukulia kama ni holiday ya kwenda kujienjoy. Wengine wameenda vacation, wengine wameenda kujitumbuiza penye wako. Lakini kwa Wakristo unafaa uchukulie jambo la msalaba kama jambo la maana sana katika maisha yako. Maana kuna mtu aligharamika, na kuna mtu alijitenga, na kuna mtu alilipa deni, kuna mtu aliteswa kwa sababu ya mimi na wewe. So wakati unasikia Easter ama Pasaka, kwa Mkristo lazima kuna kitu inafaa ingie katika maisha yako ama kwa moyo wako. Wakati Pasaka inaisha, usibaki jinsi watu wamekuzoea kukuona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Imani yako ni ya njaa. Bwana asifiwe. Haleluya. So wakati Easter inafika ama wakati Pasaka inafika, tunakumbuka kifo cha Yesu Kristo. Na kuna historia kabla Yesu Kristo kuja kusulubiwa. Yesu Kristo wakati alizaliwa na mama yake, ilikuwa ni historia ilikuwa imepangwa na Mungu. Na ni ujumbe ambao Mungu aliletea mama yake Maria. Na akamwambia Maria, utazaa mtoto na mtoto mwenyewe ataitwa nani? Yesu Kristo. Jinsi mwanamke hujifungua mtoto, na kuna makusudia ama kuna hisia ama kuna mawazo ambayo mzazi anakuwa na mtoto wake. Lakini Yesu Kristo, mama yake mzazi na baba yake mzazi wakujua kwamba kuna mtoto anakuja, na mtoto sio wa kawaida. Na ile habari wakati ilifika pale, ni mtoto ambaye alizaliwa na ikashake dunia nzima. Bwana asifiwe. So habari ya Yesu Kristo kuzaliwa kwa kuwa kwake ilifanya mpaka wafalme wakawa wametikisika. So kwa sababu alikuwa mtoto ambaye anakuja na amri ama anakuja na kazi fulani katika dunia hii. Na wakati Yesu Kristo alikuwa na akafika miaka 30, akakaa na akakuwa katika hekima ya Mungu. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo akajitoa kufanya kazi ambayo Mungu baba yake mzazi alimwekea, ama baba yake ambaye alimuita kumwekea. Na Yesu akaanza kuhubiri Injili na akaanza kuponya wagonjwa, akatembeza viwete, vipofu wakaona. Na ikafika wakati Yesu Kristo akaita watoto wake katika supper, the last supper. Na akaweka pamoja na akawaambia, tukikula huu mkate na huu mwili, kuna mmoja wenu kati yenu atanisaliti. Na baada ya kunisaliti nitachukuliwa na nitasulubishwa. Baada ya kusulubishwa nitawekwa katika mti na nitawekwa pale siku tatu, na baada ya siku tatu nitafufuka. Basi ni historia ambayo watu wengi wakujua kama itakuja kufanyika, lakini itimie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla ya hapo mwanzo kusoma the book of Genesis paka Malachi, Hapo nyuma kulikuwa na historia inasema kwamba kondoo alikuwa anauawa kwa sababu fulani. So unajua kwamba kabla Yesu Kristo hajakuja, wana wa Israeli walikuwa wanachonga kondoo ama wanamchinja kondoo ili dhambi zao zisamehewe. Lakini baada ya Yesu Kristo kukuja, Biblia inasema kwamba Yesu akabadilisha hali yote kwa sababu alijitoa kama mtoto wa kipekee ili ya kwamba akufe kwa sababu yetu. Na baada ya hiyo hakuna kondoo tena alichinjwa, bali Yesu Kristo aliweka msalabani Kalvari. Tukimwangalia tunapona, tukimwangalia tunawekwa huru, tukimwangalia tunawekwa huru katika maisha yetu. So Yesu alikuja na makusudi fulani katika maisha yetu. Sasa Biblia inasema kwamba kulikuwa na kikao mbinguni baina ya Mungu na wanawake, sema kwamba ni nani atakayemtuma ili akakuja akaokoe dunia. Manabii wakaangaliana, malaika wakaangaliana, maserafi wakaangaliana, makerubi wakaangaliana, lakini hakuna yeyote alichagua kutoa mwili wake, kutoa nafsi yake ili akuja akufie wanadamu. Yesu Kristo akasema kwamba nitaenda ili nikakufia wanadamu ili dhambi isamehewe. Bwana asifiwe. Ni wachache sana zajitoa kama Yesu Kristo ili wakakufe ili tusamehewe. Sio rahisi mtu kujitoa juu yako. Sio rahisi mtu apigwe mikuki juu yako. Sio rahisi mtu adungwe mikuki mpaka atoe damu, aweze kofia ya mimba, akae katika msalaba siku tatu juu yako. Ni wachache sana wanaamini hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiambia tu kuja udunge ile msumari inchi 5, iko inchi 5 ama inchi 6, sijui. Hauwezi kubali kigoma tu kuki ya kwanza. Nasema hapana, mimi nimesurrender. Acha nirudi kwetu nyumbani. Bwana asifiwe. So wakati meeting iliitwa, Yesu akajitoa yeye peke yake akasema kwamba nitaenda. So kwa sababu ya kuenda tu hiyo, mimi na wewe tunaitwa Wakristo. Mimi na wewe tunaitwa wana wa Mungu. Mimi na wewe tumeokoka. Nakwambia kwamba jambo la msalaba usiangalie kama jambo la kawaida. Ikifika Pasaka, chukua msalaba kama jambo la maana. Bwana asifiwe. Kwa wengine sasa wamekaa nyumbani wanaona TV. Wewe uko hapo unakuja kusikiza neno kwa sababu kuna kitu ambacho umejua kwamba sio cha kawaida. Kuna mtu sasa amekufa. Kuna mtu amedungwa mikuki. Kuna mtu ametemea mate kaburini. Mtu alitenga wazazi wake akakatwa kabisa juu yako mimi na wewe. So huwezi kaa nyumbani mastarehe. Mungu kwa wengine kwamba wacha nikae pa. Huwezi kaa tu kwa nyumba. Lazima ukuje usherehekee hiyo kitu kwa sababu ni kitu ya maana sana. Pigie Bwana Yesu makofi. So msalaba ndio njia tu pekee wa Kristo. Msalaba ndio njia yetu kama Wakristo kufikia Mungu. Kama Mungu akiwa anaangalia mtoto wake katika msalaba, Mary akiwa kana kina mtoto wake katika msalaba, akatoa machozi kama mama ile uchungu alisikia kizaa, akasikia machungu sasa mtoto wake anasulubiwa. Mpaka Mary akatoa machozi akalia. Wanasema wakalia, mtoto wake akalia kusema kwamba tuliamini kwamba ni mtu wetu wa kweli. Sasa amepigwa mikuki, amepigwa misumari. Yesu tena imeisha, sasa imeisha kabisa. Yesu akiwa msalabani akakaa akafikiria, akaangalia mimi na wewe. Angekataa msalaba, angekataa kuteswa, lakini akakubali sema kwamba wacha nipigwe mikuki, nipigwe mijeledi, nipigwe mawe, nitembee, lakini sio mtu ako hapa kanisani lazima apone. So kama Mkristo sasa ukikaa hapa ukiangalia msalaba, unaangalia msalaba kwa njia kamili. Msalaba angalia kama njia kamili. Usipuuze msalaba, usipuuze msalaba, usipuuze msalaba, usipuuze maombi, usipuuze Yesu kwa sababu alilipa deni, alilipa gharama, aliteswa ilifika pamefika hapo. Kuna mtu akikaa sahi akiangalia vile alikuwa kahaba, vile alikuwa mtu mbaya. Kuna mtu akabeba kahaba wake, akaweka msalabani Kalvari, akabeba uzinzi wake, ulevi wake, akaweka msalabani tu juu ya Julius, tu juu ya Maxwell, tu juu ya Cynthia. Angalia msalabani Kalvari, hiyo msumari inaingia Yesu Kristo. Sema hiyo ni dhambi yangu, hiyo ni ulevi yangu, hiyo ni ukahaba yangu, hiyo ni imeweka kufanya, imefanya Yesu amekaa msalabani. So nikiangalia Yesu Kristo katika msalaba, nikimwangalia vizuri, ukiambia piga magoti, omba, omba. Kama ni kujimwaga, jimwage vizuri. Bwana asifiwe. Maana sio mtu wa kawaida. Kama angekuwa mwanadamu, Yesu alikuwa na uwezo kukataa kusulubiwa, alikuwa na uwezo. Biblia inasema kuna wakati Yesu alitaka kugongwa mawe. Akiwa katikati ya watu akapotea. Akapita hakumuona. So alikuwa na uwezo wa kufanya nini? Kukataa msalaba. Jizi unakataanga Yesu saa hii, jiulize kama Yesu angekataa kuokoka juu yako, kataa kupigwa msumari juu yako, kama angekataa vile unakataanga kuomba, unakatanga maombi, unakataa kumuita Mungu. Kama Yesu angekataa tu, Mwinjilisti, kama Yesu angekataa, sema tu leo nimekataa, sisulubishwi, nimekataa, sipigi msumari juu yako. Pia mimi nimekataa, pia mimi nimekataa. Tungekuwa wapi saa hii? Ndio maana kwa sababu siku hiyo ukakaa kama mawe. Wanaabudu, umeweka tu, wanaabudu, umeweka tu macho. Kwa unaabudu bishop, unaabudu Max, unaabudu Max, unaabudu Mungu alikufia. Unaabudu umeweka tu macho, umekaza tu ni kama umekaa tu statue. Kama ni wewe, ni wewe Bwana. Umekaa tu statue. Kama ungejua kitu imefanyika leo, kitu imekosa leo fika siku ya leo, ungeinua mikono juu, hata kama ni kuinua miguu paka ungeinua hata miguu. Bwana asifiwe. Haleluya. Gharama ya msalaba ni wachache. Ni wachache. Na kama tulilipiwa deni msalabani, Mkristo usikumbushe kuomba. Usikumbushe kuitwa Yesu Kristo. Usikumbushe kuitwa mwana wa Mungu. Jua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Jua ikuje, jua iende. Mvua inyeshe, mvua ikose kunyesha, nitabaki mwana wa Mungu kwa sababu kuna gharama ililipwa msalabani Kalvari. Pigia Bwana makofi mazuri. Matthew chapter number 27 verse 40, 34. Tuanzie hapo. Leo kuna long reading, tutasoma sana leo. Mbona tutasoma Biblia sana. So chukua Biblia yako. Matthew 27. Matthew 27 verse 34. Biblia inasema, they gave him sour wine mingled with gall of drink to drink. But when he had tasted it, he will not drink it. Then they crucified him and divided his garment, casting lots, that it might be fulfilled, which was spoken by the prophet. They divided my garments among themselves, and for my clothing they cast lots. Sitting down and kept watch over him there. And they put up over him, he said, accusation written against him. This is Jesus, the King of the Jews. Then two robbers were crucified with him, one on the right and the other on the left. And those who passed by blasphemed him, wagging their heads and saying, who you destroyed the temple and built it in the 3 days, save yourself. If you are the Son of God, come down from the cross. Sikia tu hii maneno. Likewise, the chief priests, also mocking with the scribes and the elders, said, he saved others, himself he cannot save. If he is the king of the Israel, let him now come down from the cross, and we will believe him. 43. He trusts in God, let him deliver him now, if he will have him. For he has said, I am the Son of God. Even the robbers who were crucified with him reviled him with the same thing. Bwana asifiwe. 45. Now from the sixth hour until the ninth hour, there was darkness over all the land. And about the ninth hour, Jesus cried out and said, Eli, Eli, lama sabachthani. That is, my God, my God, why have you forsaken me? Some of those who stood there, when they heard that, they said, this man is calling for Elijah. Immediately, one of them ran and took a sponge, filled it with sour wine, and put it on the reed, and gave it to him to drink. The rest said, let him alone. Let us see if Elijah will come to save him. Jesus, when he had cried out again with a loud voice, yielding up his spirit. And behold, the veil of the temple was torn into two, from the top to the bottom. And the earth quaked, and the rocks were split, and the graves were opened. And many bodies of the saints who were fallen asleep were raised. And coming out of the graves after his resurrection, they went into the holy city and appeared to many. Verse 54. Now when the centurion and those who with him, who were guarding Jesus, saw the earthquake and the things that had happened, they feared greatly, saying, truly, this was the Son of God. And many women who followed Jesus from Galilee ministering to him were there looking at on the far, among whom were Mary Magdalene and Mary the mother of James and Joseph and the mother of Zebedee. Mungu abariki maandiko. So hii ni historia yetu fupi kuhusu Yesu Kristo. Niangalie hapa. Historia yetu fupi kuhusu Yesu Kristo, jinsi alikuja sasa akawa imeshasalitiwa, ameshasawekelewa mambo, Amepitishwa kwa Farisayo, amehukumiwa kifo, ameambiwa kwamba sasa huyu anafaa akufe. Wakamwachia mwizi Barnabas, wakasema Barnabas, wakasema kwamba tumtaki Yesu Kristo, tunataka Barnabas. Wakachia Barnabas akakuja na Yesu Kristo sasa akachukuliwa kwenda kusulubishwa. The Bible says wakati Yesu Kristo alikuwa msalabani pale Golgotha, akiwa ametundikwa katika msalaba na misumari, Biblia inasema Yesu Kristo akaanza kulia. Akasema, Eloi, Eloi, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniwacha? Biblia inasema kwamba mmoja wao akakimbia, akaenda akachukua mvinyo ule mkali. Just imagine ile uchungu Yesu Kristo alikuwa amepigwa msalaba, amepigwa misumari ndani ya miguu, misumari ndani ya mikono, na amevalishwa kofia ya miba. Na hapo kumbuke kwamba kabla Yesu kuja kushikwa, alikuwa amespend time kuomba karibu mlimani mpaka sio kuwa damu. So alikuwa katika uchungu. Bwana asifiwe. Baadaye wakati alisulubishwa, Biblia inasema kwamba wale watu walikuwa karibu na yeye walikuwa wanamwekea guard, wakasikia akiita Eloi Eloi, wakachukua kijiti wakadip ndani ya wine ile kali, mvinyo ule ukali, wakamwekea katika kinywa akunywe. So imagine unasikia uchungu, alafu mtu anakuongeza tena kinywaji cha uchungu. Bwana asifiwe. Praise be to God. Hallelujah. So hawakujali Yesu ni nani. Sababu bado Yesu hakuwa amejireveal yeye ni nani kamili. Tunakuja hapo chini tujue Yesu ni nani. Baada ya kumwekea hiyo mvinyo, Yesu akakataa kukunywa. Akalia tena. Sema sasa niita Elijah, wacha Elijah kuja amsaidie. Elijah kama Mungu wake kama alisema kwamba atapasua kanisa, baada ya siku tatu ataijenga. Kwa kujua nini alikuwa anamaanisha. Mungu wake ambaye babake akuja amsaidie. Yesu akaikata roho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hakikisha kama Yesu ameikata roho, alikuja akadunga mkuki katika ubavu wake, maji ikatoka. Imagine paka mtu bado amekufa lakini bado mnamdunga mkuki. Lakini ashukuriwe Mungu, kuna kitu kilifanyika. Baada ya 6 hour kufika, giza ikatanda dunia nzima. Watu wakaanza kukimbizana kutafuta mataa penye ziko. Ikuwa giza ya kawaida. Imagine masaa ya saa 6 giza ikatanda kama Kawangware mzima. Giza ambayo ilikuwa ionekana. Sema kwamba kweli huyu alikuwa mwana wa Mungu. Na baada ya hapo milima ikapasuka, ardhi ikatetemeka, the earth shook. So jaribu kuimagine penye Yesu Kristo alikuwa, the earth ikashake, ikashake, ikashake. Maana kuna roho ambayo sio kawaida inavunjika, inakatika. Kwa boma zetu pia tumezaliwa kuna unakufanga. Lakini hakuna siku zote ardhi ikatingika, miamba ikapasuka. Lakini kuna mtu tu mmoja ambaye ni Yesu Kristo. The time alikata roho yake, the earth ikashake. Sema kwamba kumbe kuna mtu anakuja kaburini. Bwana asifiwe. Hallelujah. So Yesu alikuwa anaingia katika mbingu ya wafu. Lakini angeruhusiwa akaenda na wafu wengine kwa sababu kuna nguvu alikuwa amebeba sio za kawaida. So inamaanisha kwamba wakati Yesu Kristo alikuwa katika roho yake, the earth shook mpaka makaburi zikafufuka. Watu walikuwa wamekufa wakafufuka kwa sababu kuna mtu anaingia katika anga ya afu ambayo sio mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Unajua kwamba sisi tumebeba mtu ambaye sio kawaida. Ukitembea jipatie nguvu. Ukitembea jipatie, because the one that you carry in yourself, then you carry inside yourself, sio mtu wa kawaida. Tembea na ujasiri, utembee na nguvu, tembea na gasi kwamba siogopi, because the one in me anawashinda walio duniani. The one I carry, carry powers. The one I carry, he carry grace. The one I carry, he carry favor. The one I carry, he carry. Maana nikitembea duniani kama mwana wa Mungu, kwamba mimi mtu ambaye sio wa kawaida. So when you walk as a son of God, as a daughter of God, walk majestically because knowing that kuna mtu ambaye umebeba ndani mwako sio mtu wa kawaida. So Yesu akiwa amekufa, the earth ikajua kwamba kuna mtu anakuja. Kuna mtu anaingia hapa. Mpaka wafu wakajua kwamba kuna mtu amekuja sio kawaida. So as you walk, as you enter in Kisima, unajua kwamba kuna mtu amebeba ndani mwako. When I walk, I have Jesus. I live with Jesus. I sleep with Jesus. I eat with Jesus. I walk with Jesus. So nikikaa ndani yake na yeye akae ndani yangu. So I carry grace.
Naombea mtu hapa siku ya leo, utakuwa unaingia mahali unajua kwamba kuna mtu ameingia. Kuna msichana ameingia mahali hapa, because the one in you, I said the one in you, the one you carry, the one you carry, the one is in your life, the one that you carry in your life, in your ministry, as a worshiper, as a pastor, as a praiser, is Jesus, the King of Kings. Is Jesus, the Son of God. Is Jesus, the mighty warrior, the man in battles. Is Jesus, the King of Kings. So paka wafa kujua kwamba kuna mtu anakuja. Na kuombea siku ya leo, Yesu anafufuka kaburini. May you get power. May you receive the power. I say you receive the power in your life. Take the power. As you walk with power, things shall happen. The things shall respond. The answer is that the Son of God is coming. The Son of God is coming. Listen here. Yesu alikuja kaburini katika msalaba akiwa mtu wa kawaida. But the time alikuwa katika roho sasa. Na revelation sasa ikakuja sasa revelation sasa vizuri. Sasa huyu ndio Yesu sasa anakuja sasa kaburini. Ndio mlimuua, mkampiga misumari. Sasa imeisha yote kabisa. Hapana, haijaisha. I want to reveal myself as the Son of God. Naona kwamba umeisha au hujaisha. Na kuambia mpendwa, hujaisha. They want to see as the daughter of God. When they saw now, there is something that God is going to give you. That they see that indeed is the Son of God, the daughter of God. Wamekuwa kuzoea. Wamekuwa wakikuzoea. So sasa Yesu hayuko. Sasa wewe ndio umekaa katika msalaba. So maisha yako yamewekwa katika msalaba. Msalaba wa shida, msalaba wa mateso, umeweka msalaba wa magonjwa. Na unasema ugonjwa itakuua. Unaonekana tena Cynthia. So Cynthia mambo yake imeisha. Ministry yake imeisha. Maombi yake imeisha. Sema kwamba sasa Yesu yake imeisha, kujua kwamba mtu anaweza kufufuka. The man in God, Jesus in God, when they carry God in himself. Kama kama mnajua mimi ni mwana wa Mungu. The darkness ikaapia, giza ikaapia. Na kuombea leo Mungu afanye jambo kwa maisha yako. Kama kwa mwana wa Mungu, may God do something in your life. God do something in your family. Let you know that Jesus Christ, you carry God in him. Kuna wakati nikasema Mungu alipofanya jambo katika watu sio kama unabeba Mungu. Mungu alipofanya jambo katika maisha yako, they can't understand that you carry God. There is a need, Mama Miss Deacon. Mungu afanye tu jambo tu fulani katika maisha yako, they know that huyu kweli anaserve Mungu. So kama giza ingeappear pale msalabani Golgotha, kama giza ingeappear, the earth ikashake. Angekuwa mtu wa kawaida, but the earth ikakuwa kama huyu kuna mtu anakuja. So from today, know that there's power that you carry from this place today. And as you walk outside there, they shall know that you are the daughter of God, you are the son of God, because now the resurrection in you, God is going to get something in yourself, in your life, in your marriage, in your ministry. There is something God is going to do. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yes, machungu yapo, shida zipo, tabu zipo, lakini usijali. Baada ya shida kuna faraja. Wakapiga Yesu, wakamdunga mikuki, wakamtemea. Biblia inasema sasa hii mate na watu wanakudharau vile unakaa. I'm telling you, my sister, get courage. Get courage. Gain courage. Yesu ameongea kukuhusu, amekutukana vilivyo, amekutusi vilivyo. Get courage. Yesu akapokea matusi, akapokea mijeledi, akasema kwamba nimekubali yote, nimekubali yote. Na ingia msalabani Kalvari, and for the 9 hour they shall know that in me I carry God. Darkness ikaappear, giza ikaappear, sema kwamba indeed this is the Son of God. Indeed this is the Son of God. Indeed, this is the man of God. Indeed, this is the daughter of God. Now, when something happens in your life, to them, unaona kama ni mzaha. But now revelation sasa inakujanga. Now, God is a God of revelation. Huwa anakuja na ufunuo. Ndio Mungu afunue kitu, huwa anakificha kwanza. Bwana asifiwe. Ndio Mungu ainue mtu, huwa anaficha kwanza. Nikasema kwamba kwa sababu nikasema kama Mungu angeambia watu historia yako, tunaenda kwa hapo mbele, hata wengine wangekuwa leo. Lakini Mungu aliwaficha. Kuna mtu amekaa hapa ni MP, hawezi jua.
Amekaa sasa ni governor, huwezi jua. Mtu amekaa hapa anaona shule kubwa lakini huwezi jua. But now God anakuja pole pole. So kama angefanya giza wakati wa kumchapa viboko, wangekimbia wamwache Yesu Kristo. Lakini Yesu Mungu akawacha. Pigeni tu viboko, wakampiga viboko, wakamweka msumari, wakamdunga msumari, wakamdunga mikuki, akaweka msalaba. Now the time ikakuja. I'm telling you, my sister, the time is now. The time is now. The time is now. The time to you is now. God is going to reveal himself through you. Sio mtu mwingine, through you. Sasa Yesu hayuko. Tunasikia tu Yesu, lakini Yesu hayuko saa hii, saa hii mimi ndio niko. So Jesus in me. So I carry Jesus. Na so Madam Milly, kuna shida zimenisulubisha. Kuna tabu zimenisulubisha. Kuna magumu zimenisulubisha. Now the time is now is coming. God is going to reveal himself as God in Maxwell. Praise be to God. Say this, say God is going to reveal himself through you. Now, giza sasa ikiapia kwenyu huko Shamakhokho. Utokee giza yapia Shamakhokho. Bwana Yesu asifiwe. Shamakhokho. Hapo umetokea. Wamekuzoea kama mtumishi wa kawaida. Ukiingia katika ile tu land, giza itande pale mahali. Lakini penye huko tu mwangaza ndio iko. Sababu kuimagine Cynthia, penye Yesu Kristo alikuwa, kuna mwangaza ilikuwa inaonekana kama unaiona vizuri. Because nataka najiuliza swali. Hao watu walikuwa wanapoenda Yesu wasema kwamba huyu kweli alikuwa mwana wa Mungu. There is something that they saw in him. Now desire, wakati watu wanakuwa katika shida, there's something inakuwa imefichwa ionekanangi. So Mungu akuja sasa kujireveal kama sasa Mungu. So huwa anaachilia kitu katika maisha yako, huwezi ificha. Praise be to God. Bwana asifiwe. So kama huwezi chukua taa uweke chini ya nini? Kitanda, itoe mwanga. So kuna mtu sahi, the death of Jesus Christ, kuna mwangaza ilikuwa imezimwa katika maisha yako. Kuna vitu vilikuwa vimezimwa katika maisha yako. Kuna vitu vilikuwa vimefungwa. So the time is now. Wakati Yesu anakuja kufufuka, na as you rise up, you rise with the grace, with those things that zilikuwa zimekufa. Bwana asifiwe. So tukisonga huko mbele vizuri 27 hapo kienda hapo chini, Yesu akakuja akakaa msalabani, giza ikatanda, watu wakakimbia, wanaweza kukimbia, wakakimbia mbio zao zote. So kuna mtu anaitwa Joseph. Wakati Yesu alikuwa amekufa, akaambiwa kwamba akaenda kaomba ruhusa aende akamzike. Huyu mtu Joseph, najaribu kuimagine mtu kubeba mwili wa Yesu Kristo kumpeleka kaburini. Huyo mtu maisha yake najua iko the same tena. Bwana asifiwe. Praise be to God. Abebe mtu ambaye amekufa ni Yesu Kristo, the Son of God. Abebe mzigo kwenda kumzika. Akaenda akazika Yesu Kristo. Lakini wengine wote wakakimbia. Hata wanafunzi wake kadhaa wakakimbia. Lakini Yusufu akatokea akaenda kuchukua mwili wa Yesu Kristo akaenda kuzika. Bwana asifiwe. Praise be to God. Kajua kwamba kuna wakati mwingine Mungu huwa anakutumia watu wa maana katika maisha. Kila mtu anaweza kimbia. There is a time hali inaweza kufikia katika maisha, they part ways with you. Watakuacha kabisa. Lakini there is one set to carry you. There is one set to carry you until the destination. Kwa sababu kama Yesu Kristo angezikwa basi angefufuka. Tusikizane hapa vizuri sana. Bwana asifiwe. So ni process. So Mungu ni Mungu wa process na hatua. So akati alisulubishwa akakufa, so kulikuwa na Yusufu alikuwa ametengwa kwa sababu yake. So wanafunzi wengine wakakimbia, kumbuka Petro pia alikimbia, sababu alimkana Yesu Kristo. Wanafunzi wakatawanyika. Unafikianga shida, watu wanatawanyika, marafiki wanatawanyika. So Yesu alikuwa kwa hiyo scenario. So wewe sio wa kwanza. Bwana asifiwe. Wewe sio wa kwanza. Mimi mwenzako, wewe sio wa kwanza. Wewe sio wa kwanza kutukanwa. Wewe sio wa kwanza kuachwa. Wewe sio wa kwanza kuteswa. Yesu aliteswa. So Yesu aliachwa na wanafunzi wake na watu wengine wote walikuwa marafiki zake wakamwacha. Kuna mmoja alitaka kubeba mwili wake. Na kuombea leo katika jina la Yesu, Jehova akubakishie mtu mmoja kama Yusuf, Joseph. May God cause someone to in your life. That is why utakuwa umeisha kabisa, umeishiwa, umesaulika kabisa kama wewe sio mtu. But someone will come to carry you mpaka the last place penye Mungu ametegemea kwamba kitu kikuje utokee. So Yusufu akachukua Yesu Kristo akamwenda akamzika. Baada ya siku tatu. Baada ya siku ngapi? Tatu. Wanasema kwamba sasa imeisha.
Mpaka wakachukua watu wakaweka mpaka kwa ile guard, mapolisi watatu watatu kwa entrance ya gate kufika kaburini mpaka Yesu alikuwa amewekwa. Wakaweka walinzi wazuri sana na mabunduki zao na marisasi kuguard mwana wa Mungu. Pastor Julius, najaribu kujiuliza, Pastor Julius, kama mimi niliona giza iliapia pale msalabani Kalvari, tena mtu tena uniambie tena nimlinde. Bwana asifiwe. Kuna watu tulikuwa tumefichwa vitu. Imagine umekuwa na Yesu ukimsulubisha, then giza iapie, na ulisikia giza ikapia, earth ikashake. Tena na kitu tena mzuri unaenda tena unamguard na bunduki. So najaribu kujiuliza, if giza iliapia wakati wa nini wa kukufa, so unafanya nini itaapia wakati wa kufufuka? Bwana asifiwe. Praise be to God. Na wewe kwa kwamba kuna watu shida zao ziwatishi. Mateso yako yawatishi. Vilio vyako viwatishi. They can just stand there to see you crying. Yaani tu wasema tu waone tu unalia. Maxwell unalia. Washtuki. But kuna kitu Mungu alikifanya pale kaburini. Wanafunzi wake wakiwa wanaenda kumpaka mafuta tena, nilisema Thursday, Magdalena Mary wakiwa sasa wanaenda katika tomb. Biblia inasema kwamba the angel wakashuka kutoka mbinguni na wakasheka, wakagurumisha ile mawe, wakabingirisha ile mawe. Yesu akatoka kaburini. So yuko tena kaburini, amefufuka. Najaribu kuimagine sasa the time Yesu alikuwa kutoka kaburini, then the earth ikashake. Biblia inasema kwamba hapo mwanzo pia tumesoma wale waliofufuka so watakuwa naye paradiso wakati wa nini? Kufufuka kwake. Kuna vitu hapa tatu: kukufa kwa Yesu, kusulubiwa kwake na kufufuka kwake. Three things. Bwana asifiwe. That's why we come in Trinity. God the Son, God the Father, the Son and the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Vitu vingapi? Kwa msalaba walikuwa wangapi? Bwana asifiwe. Msalaba walikuwa wangapi? Lakini wengine walikuwa wezi. Lakini mmoja aliokoka. Bwana asifiwe. Praise be to God. Huyo wengi tumpigie makofi, huyo wengi tumpigie makofi. Now, kuna watu wametegemea kuwa katika magonjwa, katika shida, katika magumu. The Bible says the time Yesu alifufuka, sema kwamba yote imekwisha, akasema kwamba yote imeisha. So nimetoka kaburini, so huwezi kaa kaburini tena. Maana sasa huyu mtoto ambaye hafai kae kaburini. So you're the son of God in this house today. Haukai kwa madeni tena, haukai kwa shida tena, haukai kwa because now the one who carry the mantle, the one who carry the power ametoka kaburini. Bwana asifiwe. So kama Yesu alifufuka na kuombea toka kwa hiyo shida uko ndani. Bwana asifiwe. I pray for you tonight. Kama Yesu alifufuka kutoka kaburini, pia na kutoka katika shida, na kutoka kwa magonjwa uliyo ndani, na kutoka kwa madeni, na kutoka kwa mahangaiko, Yesu akutoe ndani katika jina la Yesu. Bwana, praise be to God. So kama arise from the dead, hayuko kaburini tena. So ni uchungu sana, ni vibaya sana ni kupata kwa madeni, tupate kwa shida, because the day imefika kwamba as he rise up again, we come out. Praise be to God. So unajiuliza nini itafanyika? Kutakuwaje? Mambo yataendaje? Jua Mungu ako na mipango na wewe. Bwana asifiwe. Praise be to God. Na sasa nikueleza kwa maisha yako sasa vizuri. Hiyo maisha Yesu alikuwa anapitia sababu yako mimi na wewe. Tunasema kwamba ukiangalia msalaba, chukua msalaba kama kitu cha maana. Uchukue kama kitu cha kawaida kwa maisha yako. Because the cross brings revelation in your life. The cross brings renewal in your life. The cross inaleta ufufuo tena kwa maisha yako. Bwana asifiwe. So kufa kwa Yesu Kristo na kuzikwa kwake, kufufuka kwake kuna sababu katika maisha yako. So jinsi wengine waone sababu katika maisha yao, waone chochote kwa maisha yao. You carry the cross as a thing that is a unique thing in your life. So kwa sababu tutakuja celebrate Easter 2026 tarehe kama hii itakuwa tena. But na kujaribu kuuliza swali, ndio Easter ndio hii inapita, nini umegain? Bwana asifiwe. Kuna wengine saa hii wamerudi kwa ulevi juu ni Easter, naenda kusherekea.
Kati Easter itakuja tena itapita, kuja tena waokoke. Kuna wengine sasa walipo mshahara Thursday. Sasa hii imeishia volcano. Imeishia madiaba. So kati itakuja tena Easter imeisha sasa tena tafuta pesa. But as a believer, you know Easter as something that carries power. Easter, the cross of Jesus Christ, because imekuja kwa sababu fulani, sio kila wakati inakujanga. Yesu hakusulubishwa kila siku, siku tu moja. Yesu hakufa siku mingi, alikufa tu siku moja. Bwana asifiwe. Lakini sasa Wakristo wakati tunatenda dhambi tunaua Yesu tena. Turudishe Yesu msalaba. So unatenda dhambi, unafanya mambo mabaya, so unarudisha Yesu msalabani. So ningependa Wakristo tusirudishe Yesu msalabani tena. Kaa kama Mkristo. Jilinde kama Mkristo. Chukue kama mwana wa Mungu. Jifahamu kama Mkristo vizuri. Isa inapita, ndio Yesu Kristo ulikufa msalabani. Kuna vitu vimekufa katika maisha yangu. The time as you rise on Monday tomorrow, may this thing resurrect again. Bwana asifiwe. Kuna huduma na mimi ilikuwa imekufa. Mungu naomba kuanzia leo, kama unataka kufufuka, pia mimi nifufuka kimaisha. Bwana asifiwe. Kuna biashara ilikuwa imekufa maishani mwangu. Mungu, as you resurrect, let this business resurrect again. Bwana asifiwe. So kila mtu kuna maisha ambayo kuna mahali penye ameenda chini. Kuna vitu vimekaa kama vimeenda vimeisha kabisa. But good news ni kwamba Jesus is coming back to be alive. As he come back to be alive, pia tunaomba kwamba pia ukuwe alive katika maisha yako. Bwana asifiwe. Vitu vilikuwa vimekufa katika maisha yako, katika kanisa letu la Kisima, katika huduma zetu, katika familia tumekaa ndipo tumezaliwa. May God cause resurrection. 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 Pigia Mungu makofi mazuri sana. Na nataka tuangalie hapa resurrection Yesu Kristo, kufufuka kwake, because baada ya kukufa kwake ilibidi afufuke. Lakini watu wengine tumezika wao wafufuki. Ulizika babu hajaifufuka leo. Leo tulimsahau, tunafanya tu, wengine wanafanya tu makumbusho. Ama unaona kaburi yake imeandika tu 19 sijui 95. Lakini Yesu Kristo akope Biblia iliandikwa kwamba alikufa mwaka fulani akakaa kaburini tena kabisa. Praise be to God. Tunajaribu kuimagine kama Yesu Kristo ile grave ingemshikilia, ile jeneza ingemshikilia, ile tomb ingemshikilia. So nini imekushikilia katika maisha? Nini imeshika maisha yako? Nini imeshika biashara yako? Nini imeshika kazi yako? Nini imeshika mume wako? Nini imeshika ndoa yako? So ile power ambayo ilikuwa applied kwa ile tomb Yesu alikuwa amezikwa, mpaka kaburi wangeweza kuzuia kumshika Yesu Kristo akaachiliwa. So nakuombea hiyo power ingie katika maisha yako. Chochote ambacho kimeshika maisha yako, kimeshika biashara yako, kimeshika mikono yako barikiwe, kiachilie katika jina la Yesu. Nakuombea leo. Kile kimeshika maisha yako katika kimeshika, kimekuwa umekaa stagnant. Hautoki pale mahali, hautoki kwa madeni, hautoki kwa nakuombea leo ile nguvu ilisababisha Yesu akakaa kaburini ikutoe hapo ndani, ikutoe kwa hiyo madeni, ikutoe kwa mahangaiko, ikutoe kwa shida, ikutoe kwa vilio, ikutoe kwa maafa, ikutoe premature death. May God that power ingie katika maisha yako, inawachiliwe kwa jina la Yesu. So Yesu Kristo angeshikwa, makaburi ingemkwamilia, wafu wangemkwa, because this person alikuwa amebeba nguvu. So leo hiyo nguvu nakwamba ikuingie katika maisha yako kuanzia leo. Kuna watu watakushikashika, kuna vitu vitakushikashika, kuna watu watakushikashika. Kuna watu wamezoea kushikashika maisha, wameshika ndoa yako, wameshika kazi yako because you lack the power. But the power of resurrection is here now. Power ikuingie ndani mwako. So hiyo mikono imeweza kukushika ipatane na nguvu za Bwana na ikuachilie completely katika jina la Yesu. Iachilie maisha yako completely, iachilie ndoa yako completely katika jina la Yesu. So some of us tuko kwa tumbo, tuko kwa kaburi ya shida, tuwezi achiliwe because now there is something inafaa ikosiwe. Bwana asifiwe. Ndio hizo mikono zikuachilie, kuna kitu inafaa kikuwe applied. Kama hizo mikono zikatwe, yes. Kama ni kungolewa, zingolewe. So unajaribu kuimagine, because Yesu alikuwa katikati ya wafu, but among hao watu wafu wote Kuna nguvu ilikuwa applied. Sema kwamba kuna malaika walishuka kaburi kabla Yesu kufufuka. Na wakabingirisha ile mawe. Yesu akatoka kaburini. Bwana asifiwe. Some of us tumewekewa ma obstacle mbele yetu kwa maisha. So ile mawe ilikuwa Yesu kufufuka ilikuwa mawe mbele yake. Naitanga gumawe, sema gumawe. So some of us tungependa kutoka, but there is something standing on our way. Ungependa kupenya, but there is something standing on your way. Ungependa kusonga, but there is something standing on your way. So leo hii nakutumia malaika wa Mungu kwa maisha yako. Hizo mawe abingirishe kabisa kwa jina la Yesu. Abingirishe hizo mawe kwa maisha yako. Kila obstacle zimekaa mbele yako, kila vizuizi zimekaa mbele yako, Yesu abingirishe kwa jina la Yesu ili utoke ndani hizo shida. Bwana asifiwe. So kila obstacle kwa maisha yako leo hii Mungu aiondoe na upenye. So without that obstacle kuondolewa, so hauwezi toka ndani. So unaona unataka kupenya, unajaribu upenya lakini upenyi. Ukipenya unajigonga. Ukisonga huku unajigonga. So hakuna njia because there is something hindering you. Ndio Yesu akaambia Mary na Martha kwamba pingirisheni hiyo mawe ndio nani Lazaro toka kaburini. So kama ile mawe ingepingirishwa pia Lazaro toka kaburini. So some of us, sio kupenda kwetu, sio hali yetu imefanya tukae hivi. Kuna vitu vimezuia. So today we go to deal with any obstacle, any obstacle in your life, in your marriage, kwa watoto wako, kila obstacle Mungu akuondolee katika jina la Yesu. Pigia Mungu makofi mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. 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 Now the Bible says when Jesus alikuwa ameshafufuka sasa, ule Martha, ule Mary Magdalene na Mary kaenda kaburini kumwona Yesu Kristo. So wakafika kaburini wakaona mawe imebingirishwa. Kwa hiyo wakajiuliza, tutabingirishaje hii mawe ndio tufikie Yesu tumpake mafuta? So wakafika kaburini wakapata mawe imeshabingirishwa, lakini mtu amekaa katika ile jiwe, malaika. Na akawaambia, je, mnatafuta aliyefufuka ndani ya wafu? Bwana asifiwe. So akawaambia Yesu Kristo hayuko tena kwa wafu bali amefufuka. So endeni muendeleze hizi habari kote kote nchini. Na mwambie wanafunzi wake tukutane mahali fulani kwa sababu Yesu anakuja kuwafikia. So some of us katika maisha, now this revelation here ni kwamba kuna watu wamezoea kupata katika hali fulani. Wana expect 2025 kuna hali watapata tu ndani vile wamekuzoea. So watu walijua kwamba Yesu Kristo atakaa kaburini milele. Bwana asifiwe. But the third day Yesu akajifika kwamba atatoka kaburini. So kuna mtu uko hapa, kuna watu wamezoea kuzoea kwa hali fulani. Wamekuzoea kukuona kwa maisha fulani. So kwa tabia fulani. But not to be, because the power of resurrection is here today. So watakuja kuangalia pale mahali kukose pale mahali. Na kuombea leo kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mahali watu wamezoea kukupata. Kuna maisha watu wamezoea kukupata ndani ya hiyo maisha. Hebu Mungu kabla ya kufikia, Mungu akutoe ndani. Hebu Mungu akutoe ndani. Hebu Mungu akutoe ndani. Hebu Mungu akutoe ndani katika jina la Yesu. Kuna ndoa ambayo wamezoea kukuona nayo. Mungu abadilishe hiyo ndoa kwa jina la Yesu. Wakikuja pale ndoa yako imekaa vizuri, ndoa ya amani, ndoa ya furaha. Bwana asifiwe. Sijui kama mnakaa hizi nyumba za mabati, Madam Ili, alafu hiyo wakati bwana na bibi wanapigana kutu, bibi anapiga nduru, why? Kutu, why? So watu wamejua tu Saturday. Hapa kuna wrestling kwa hii nyumba. Bwana asifiwe. Haleluya. Sababu kuna mwingine hajui kuficha, kuna wengine wanapigana wenyewe, lakini kuna wengine why na uawa. Why na uawa. Hebu nisaidie. So kuna watu wamezoea nyumba tu yako kuwa na hiyo makelele, kuwa na hiyo hali fulani hiyo. Bwana asifiwe. Naomba wakiweka maredio off, wakitembea mtapigana Saturday, wapate kwamba ndio mnacheka vizuri kwa nyumba. Bwana asifiwe. Praise be to God. Yaani wakingojea sinema sasa ya Saturday. Leo ni Sunday weekend. Wangoja sasa wanaswitch radio off. Kusikia Maxwell na Sharon vile wanapigana. Bwana asifiwe. So wakingojea hiyo. Pale sasa mnaimba sasa wimbo za haleluya, tumwambie Bwana asante. So wakitegemea kwamba sikie kilio kwa nyumba yako, pale kilio ni kucheka. Now sometimes lazima Mungu afanye hivyo ndio watu wanyamaze. Praise be to God. Lakini kuna mtapigana tu kila siku, wamezoea tu wanaswitch, mkianza tu wameanza radio off. Wameanza radio off. Wameanza radio off. Mwaka mwaka. So today as you come out of this place, nimetumia mfano. So kuna hali fulani umekuwa ukikaa ndani, Maisha fulani umekuwa ukikaa ndani, watu wamezoea kukaa kwa hiyo hali miaka na miaka. So leo Mungu akubadilishie. The same way amefufuka kutoka kaburini, wacha hizo nguvu zingie katika maisha yako, zikubadilishie maisha completely. Wale kuzoea bila kazi, Mungu akupatie kazi. Wewe mbona unafunga mlango unaenda kazi Monday. Bwana asifiwe. Mzee unakaa na stuli kwa mlango tu. Ukifika tu mahali tu asubuhi saa 3 wamekuzoea tu kwa stuli. Na kuombea kwa jina la Yesu, ukitoka kwa ibada, ile nguvu inapeananga kazi ingie kwa mtu mahali akuitie kazi. Bwana asifiwe. Wamezoea kukuona single. Eh? Slay queen, slay king. Mungu akubadilishie maisha kwa jina la Yesu. Haleluya. Wakikuangalia na umeshika mtu mkono, umeenda naye kwa nyumba. Ndio anapita. Akatonyang'anya mabwana aka. Aka kama mtu aka. From this place today, I pray for you. The power of Yesu akafufuka kutoka kaburini. Wakamsahau kama alikuwa kaburini tena. Kuna watu leo mnaenda kusahaulika. Kwa shida, kwa madeni, kwa machozi, kwa vilio, kwa kukosa, watu watakusahau kabisa. Useme unakuanga kweli? Unakuanga kweli? Praise be to God. Now because what? The power of resurrection is working on your life. So nakuombea leo, mtoto wa Mungu, usijiangalie kama mtu ambaye umeishiwa nguvu. Usiangalie kama wewe mtu hopeless. You are not hopeless. We have the grace of the cross. Naenda kubeba katika maisha katika jina la Yesu. Praise be to God. Let the power of resurrection that brought Jesus back to life enter into your life and release resurrection on whatever happened and died into your life in Jesus' name. So naomba kwamba siku ya leo hii nguvu ya ufufuo, kama kuna kitu kimekufa kwa maisha yako, jinsi Mungu alifufuka toka kaburini, hiyo nguvu ingie katika maisha yako, ikutoe kwa wafu tena kwa jina la Yesu. Praise be to God. Stand with your feet. Simama kwa miguu yako miwili tukapate kuomba. Simama kwa miguu yako miwili. Simama kwa miguu yako miwili. Sijui jinsi gani unaangalianga hii cross ama msalaba. I don't know. Kila mtu ako na njia yake jinsi anaangalianga msalaba. Bwana asifiwe. But siku nataka kuangalia msalaba kama kitu cha maana katika maisha yako. Ukitoka hapa mahali kwamba Mungu afanye jambo katika maisha yako. Wewe mwenyewe unajua maisha yako vile inakaa. Unajua vile hali yako inakaa. Unajua vile nyumba yako inakaa. Ni wapi hapo umeteswa na maisha? Ni wapi umeteswa na hali? Umeteswa kwa ndoa. Umeteswa kwa kazi. Ni wapi umeteswa? So hiyo mateso siku ile ikafike mwisho. So nataka ufungue moyo wako. Ufungue nafsi yako. Kuna mahali penye umekaa maisha ambayo sio yako. Hali ambayo sio yako. Ndoa ambayo sio yako. Kazi ambayo sio yako. Nataka uambie Mungu kwamba niko mbele zako siku ya leo. Hii maisha Mungu naomba ikabadilike katika jina la Yesu. The same way ulitoka kaburini Mungu mbinguni, uliteswa kwa sababu Mungu naomba hiyo nguvu ingie katika maisha yangu. Bwana omba ukafufue maisha yangu tena katika jina la Yesu. Praise be to God. So tuende mbele za Mungu kama Wakristo, wana wa Mungu leo msalaba. Chukua msalaba kama jambo la maana kwa maisha yako. Usingoje uambie fungua kinywa chako uombe. Wewe mwenyewe unajua maisha yako vile inakaa. Unajua vile kazi yako inakaa. Hapo umepitia uchungu miaka na miaka. Kama Mungu akubadilishie maisha. Jinsi tumesema kwamba wamekuzoea kwa hali fulani, wamekuzoea kwa maisha fulani, wamekuzoea kwa tabia fulani, wamekuzoea kwa hali fulani. Tukitoka kwa ibada ya Mungu kwamba nakuja siku ile, nikitoka mahali hapa Mungu naomba maisha yako change completely. Praise be to God. Bwana asifiwe. So Yesu aingie katika maisha yako, ile nguvu iliingia kwa Yesu Kristo ingie katika maisha yako. So you need the power of resurrection. So this power ingie katika maisha yako na change kila kitu katika jina. Inua mikono yako juu. Anza kuongea na Mungu. Anza kuongea na Mungu. Anza kuongea, ambia Mungu niko mbele zako masaa haya. Mimi ni mwana wako. Nimekaa maisha ambayo sio yangu. Nimeishi hali ambayo sio zangu Mungu. Niko mbele zako siku ya leo. Baba, natangaza kwamba maisha yangu badilike completely katika jina la Yesu. Ulikufa msalabani Kalvari ili mimi nikaweze kuokolewa. Baba, kuna dhambi nimekaa ndani miaka ishi, dhambi za siri. Mungu naomba kuondolee hizi dhambi katika jina la Yesu.
Baba, niko mbele zako masaa haya. Baba, niko mbele zako maana kama mwana wako siku ya leo. Kuna maisha watu wamezoea kuona ndani, maisha ya shida, maisha ya tabu. Mungu naomba kunitoa katika maisha katika jina la Yesu. Nimekufa kihuduma, nimekufa kimaombi, nimekufa kibiashara. Baba, naomba kanifufue tena katika jina la Yesu. Mahali ambapo nimekufa kimaisha, mahali ambapo nimekufa kibiashara, kindoa, kielimu, kihekima, Mungu naomba cause resurrection katika jina la Yesu. Zile nguvu za msalaba Baba ziingie katika maisha yangu. May you cause an earth in my life for God. Cause something new into my life. Shalabalato serebalagalagata. Be Mungu, niko mbele zako masaa kama haya. Kuna hali nimekaa ndani miaka na miaka, maisha ambayo yapendezi, maisha ambayo ni ya machungu, maisha vile. Mungu, niko mbele zako Mungu, nafunga kufungua maisha yangu tena. Baba, fungua maisha yangu, fungua hali zangu katika jina la Yesu. Hali nimekaa ndani ambayo ibadiliki, Mungu naomba kubadilisha hiyo hali katika jina la Yesu Kristo. Hiyo hali ya majonzi nimekaa miaka na miaka katika majonzi, katika vita, katika Mungu naomba kubadilisha hii hali katika jina la Yesu. Baba, niko mbele zako masaa kama haya. Baba, ingia katika maisha yangu tena. Bwana, ingia kwa ndoa yangu tena katika jina la Yesu Kristo. Nitoe kwa shida, nitoe kwa magonjwa, nitoe kwa magonjwa. Baba, magonjwa yamenizidi miaka mingi, nitoe kwa magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Niko mbele zako masaa kama mfalme ajabu. Baba, fungua maisha yangu tena. Baba, fungua hali zangu tena. Kataa kulemewa mpendwa. Kataa hiyo hali imekaa ndani miaka na miaka, Baba, kataa hiyo hali. Hali ya maisha, hali ya majonzi, hali ya maafa. Nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa kulialia. Nakataa hali ya madeni. Inasema kwamba imekwisha, imekwisha, imekwisha. Imekwisha msalabani. Imekwisha msalabani. Imekwisha. Mungu wa zako imekwisha katika jina la Yesu. Udhaifu kimekwisha, magonjwa yamekwisha, madeni yamekwisha, tabu zimekwisha, shida zimekwisha, vilio vimekwisha. Baba, unaweza kufanya maajabu hata kwa maisha yako, au maisha yako, tangaza kwa maisha yako, imekwisha, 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 imekwisha. Amezoea kwa shida, amezoea hata kwa magonjwa, amezoea hata kwa vilio, amezoea hata kwa madeni. Ya Baba, niko mbele zako siku ya leo, nibadilishie maisha, nibadilishie maisha, nibadilishie maisha, nibadilishie maisha, nibadilishie maisha. Nimekaa katika maisha ibadiliki. Hali gani imekaa katika maisha yako? Kwa hiyo ndoa yako imekaa ibadiliki. Mungu, niko mbele zako masaa haya. Baba, badilishia maisha. Katika jina inasema kwamba kuna mawe kwa ile kaburi, ile mawe imewekwa katika maisha yako, ile habari yako maisha yako. Piga piga mikono yako, sema Baba, na kwa maisha yangu siku ya leo, kila wewe kwa maisha yangu naiondoa katika jina la Yesu. Zizi kwa maisha yangu, zizi kwa maisha yangu, every obstacle, every obstacle, oh my Father, tonight, give way tonight katika jina la Yesu. Baba, vizuizi kwa maisha yangu, vizuizi kwa maisha yangu, vizuizi, vizuizi kwa ndoa, vizuizi kwa biashara, viondolee sasa, vipingirishe, vipingirishe, vipingirishe kila mawe kwa maisha yako na kuzuia kwa maisha. Utoki ndani ya mashida, utoki kwa tabu, utoki kwa mateso. Baba, kila mawe kiroho na mawe ya kiroho, piga piga mikono, ambia Baba, masani haya, wakati ni huu, wakati ni huu. Napigisha kila mawe, mawe ya mateso nje maisha yangu, isongi mbele, sio ndoa yangu, asipeji ila mawe napingirishwa, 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 napingirishwa. Make a prayer tonight, make a prayer tonight, make a prayer tonight. Vizuizi kwa maisha yako, wewe ndio vizuizi, kwa kazi vizuizi. Baba, niko mbele zako, hata vizuizi nakata vizuizi kwa maisha yangu, hata vizuizi ndoa yangu. Baba, nakuzuiliwa, nakuzuiliwa, nakataa Kuzuiliwa kwa madeni, nakataa kuzuiliwa kwa shida, nakataa kuzuiliwa kwa mateso. E Baba, e Baba, unizuia, unizuia kibiashara, unizuia kindoa. Toka ndani, natoka ndani, natoka ndani, natoka ndani, natoka ndani. Obstacle tonight, it shall give way. Obstacle in your life, angaza leo hizo kwa maisha yako, hizo mawe ya waganga, hizo mawe ya wachawi, zipeane njia, zipeane njia, zipeane njia, zipeane njia, zipeane njia, zipeane njia. Anakuzuia hausongi mbele, inakuzuia haupenyi. Leo hii nguvu ya msalaba, nguvu ya msalaba ikuingie. The power of resurrection, the power resurrection. I call on the power, the Most High God. I declare into your life. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Waliondoa, pokea nguvu kwa biashara, pokea nguvu. Ipakateria, zereita. Oh my Father, niko mbele zako. Abakatalie, akata kuzuiliwa. Enough is enough. Hey Baba, hey Baba, hey Baba, enough is enough, enough is enough, enough is enough, enough is enough, enough is enough. Mpaka lini Baba amadeni, mpaka lini Baba amajonzi, mpaka lini Baba vilio? Natoka ndani uvuvio. E Baba, kwa maisha yangu, ndoa yangu fufua, kazi yangu fufuliwe. Resurrection, resurrection power, resurrection power tonight. Tangaza madeni, ufuka vilio, ufuka magonjwa. Lara kapa telebekatonena ipakateria yuko tena kwa madeni, yuko tena kwa madeni waliozoea, wala kwa machozi waliokuzoea, kwa vilio waliokuzoea, kwa mapigano. Leo hii natoka ndani, natoka ndani. Nguvu za msalaba, the power, the power, the power, the power in you, the power, the power in you, power, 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 power. Kuna nguvu mahali hapa siku ya leo. Hizo nguvu zikuingie, ziingie kwa maisha yako. Hizo nguvu ingie kwa ndoa yako. Hizo nguvu ingie kwa kazi yako, zikutoe kaburini. Hizo nguvu za Bwana ingie kwa maisha yako, utoe kwa madeni. Hizo nguvu za Bwana ziingie kwa maisha yako, toka vilio. Eh Baba, nguvu za msalaba ikaniingie leo hii. Nguvu za msalaba, the power, the power, the power, the power. Shalabalakabagata. Amekuzoea kwa shida, amekuzoea kwa magonjwa. Ambia Bwana akikuja, wasinipate hapo kwa magonjwa, wasinipate kwa shida. Zoea kwa tabu, kwa mazito ya uchungu. Leo kuja kupata pale, usinipate pale tena. Zoea kwa madeni, kwa majonzi. Eh Baba, kwa kuzoea kwa kaburi. Siku ya leo ikafika, siku ya leo ikafika kufufuka. Ambia Bwana siku ya leo ndio hii sasa. Eh Bwana, niko mbele zako. Ah Baba, niko mbele zako. Nitoe kaburini tata. Nitoe kaburini Baba. Kwa hiyo mateso ya shida ya vilio. Toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani. Toka ndani, toka ndani, toka ndani. Toka ndani ya shida. Ndani ya tabu natoka ndani. Toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani. Kwa hiyo tabu natoka ndani. The power of the nation. Power, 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 power. Power in you. Power in you, power in you, power in you. Power in you, power in you, power in you.
The power is in you. The power in you. The power in you. Tonight the power. Resurrection, the power. The power, resurrection. The power. The power, the power, the power, the power. The power, the power, the power. Tonight the power is you. Tunaingiza power za Bwana kwa maisha yako. Eh Baba, hizo nguvu ziniingie. Hizo nguvu ziniingie. Ziniingie hizo nguvu. Eh Baba, hizo nguvu ziniingie. Kwa ndoa yangu ziingie. Eh Baba, hizo nguvu ziniingie. Pa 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 pa. Power in you, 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 power in you. Every power in you. Pa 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 pa. Power resurrection in you. Power in you, power in you, power in you. Hey! Pa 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 pa. Power in you. Power to go ahead. Power to transformation. Power to live again. The power, the power, the power, the power. The power believers. To the power tonight, the power tonight. The power resurrection in you. The pa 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 pa. Pa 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 power. Ripakateria. Shalabalaka pakatari. Kwa nyumba yako power. Kwa ndoa yako power. Kazini power. Shall walk with the power of the God. Tonight I declare every power of darkness tonight, there shall light there. Light be there tonight. I command the power in your marriage. I command the power in your life. I command the power where you go tonight. I command power. Any other power in your life tonight, tonight, any other power of darkness, any other power tonight, tonight to give way the power of the Lord. Let there be power in your life. Let there be power in your life. Nini ilikufa kwa maisha yako? Nini ilikufa kwa ndoa yako? Lala balaka palatoani. Zedebeleke brekebenianonia. Nguvu za msalaba. Nguvu za msalaba. Nguvu za msalaba zikupiganie. Nguvu za msalaba zikutetee. Nguvu za msalaba zikuepushe na mabaya. Nguvu za msalaba zikuokoe.